Tuje kwa dada yangu hapa Maida. Natamani kufahamu tafasiri kwako ya kuchangamkia fursa ni kucheza nayo mziki, ama kwako unaposikia tunachangamkia fursa ama changamkia fursa sasa na peta, tafasiri ya kuchangamkia fursa vijana waweze kuelewa kwa uzuri, kwako na mtazamo nayo gani?
Tafsiri ya changamkia fursa sasa ninapeta ni kutokana na safari yangu ambayo tangu nimeanza mpaka hapa nilipofika. Ni kwa nini nimekuja kuongea na vijana? Nimekuja kuongea na vijana kwa sababu vijana wengi wanapenda kuona maendeleo au mafanikio ya mtu leo. Lakini kabla ya kuwa contractor na kuwa na group of companies, mimi nilikuwa machinga. Lakini wakati huo nilipokuwa nafanya umachinga, nikasema kwa nini nisitengeneze brand yangu? Kwa kila mtu anajitengeneza kwa jina. Leo tunamuona Masanja pale ana jina ambalo ameshajibrand. Kwa hiyo nikaamua sasa kwenda kujifunza ushonaji. Lakini nilikuwa natafuta nataka kuwa nani katika maisha yangu. Nilisema nitakuwa na kampuni kubwa, nitaajiri wa Tanzania. Kwa hiyo nilivyomaliza form 4 tu niliingia kwenye biashara na sikwenda shule tena kujiendeleza. Leo vijana wetu ambao wako wengi hapa wana elimu za certificate, diploma na degree na wengine wana masters, lakini wanashindwa kufanya chochote. Ni kwa nini wanashindwa kufanya chochote? Kwa sababu hawajiongezi, na ni kwa sababu wazazi tunawalea katika mazingira ya kuwakumbatia kwamba ni vijana wetu bado wadogo, bado wadogo. Mimi nataka niwaambie vijana, uchapakazi, kupambana ndio inaweza ikakutoa hapo ulipo na ikakupeleka kwenye hatua nyingine. Kwa hiyo mimi wakati napambana katika hizo hatua, nimejaribu biashara nyingi sana, lakini leo nimesimama hapa sio tu kama mkandarasi. Kipindi cha Mheshimiwa Kikwete nimepata nafasi ya kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania nzima.
Makofi mengi sana sana.
Lakini sikuishia hapo. Niliweza sasa kuona kwamba sasa natakiwa nikimbilie fursa. Na nikisema nakimbilia fursa na sasa ninapeta, mimi nimekuwa mjasiriamali bora katika nchi zote za East Africa. Lakini bado nikaingia Afrika, nikakimbilia fursa, nikawa mjasiriamali bora namba 2 Afrika nzima.
Bwana.
Lakini bado nikapambana Tanzania, nimekuwa mjasiriamali bora namba 2 Tanzania na Mheshimiwa Majaliwa amenipa tuzo. Kwa hiyo sasa nachotaka kuwaambia vijana kwamba kila kijana anaweza. Nilikuwa na elimu ya form 4 tu mpaka napata kuwa mkandarasi bora mwanamke Tanzania. Nikapata changamoto, nikazigeuza changamoto kuwa fursa. Nimeajiri watu wana certificate, wana diploma, wana degree, wana madokta kutoka Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nikawa napata changamoto, nikaichukua kama fursa, nikarudi shule, nikaanza certificate, nikaenda diploma, nikaenda advance. Na sasa nimekwenda chuo kikuu kusoma advanced diploma ya business administration pamoja na entrepreneurship. Na mimi msomi sio msomi.
Wewe ni msomi.
Kwa hiyo sasa nachotaka kuwaambia vijana, nimekuja hapa kuwa inspire. Lakini sio kuwa inspire tu, ni kuwajengea uwezo vijana kwamba kila kijana anaweza kutengeneza uwezo wake, kwa sababu kila mtu ana potential. Potential ni ile hali ya kufanya jambo likatokea. Kwa hiyo haijalishi umesoma, haijalishi hujasoma. Na pia niwaambie, sikuwahi kupata mtaji kwamba ninatoka sasa na kiasi hiki kinachonipeleka mimi kuanza biashara ya mitumba mpaka kuwa mkandarasi. Leo mabenki yananigombania kwa sababu nilianza kukopa milioni 50 nakumbuka, lakini mpaka sasa nakopa billions kwa sababu ya kazi ya ukandarasi. Kwa hiyo kijana wewe ulioko hapo, ile pesa ya pocket money ambayo mimi ndio nilianza biashara ya mitumba, hata wewe unaweza leo, kwa sababu wote hapa kuna wanafunzi wanapata. Nilianza nakumbuka na mtaji wa shilingi 10,000 kipindi hicho, lakini leo hii nimesimama hapa nikiwa kama CEO wa group of companies. Kwa hiyo mtu atasema, anakuja kwako anakwambia mimi sina mtaji, mimi sina elimu. Elimu haikuwa kikwazo kwangu. Nimeweza sasa kuita makampuni kutoka nje ya nchi nikifanya nao biashara. Kipindi hicho nikianza ukandarasi wangu mpaka nimefika hapa nikiwa na elimu ya form 4 tu. Hata Kiingereza nilikuwa sijui kuzungumza.
Lakini nilikwenda nikajifunza. Unamleta Mchina pale, hajui lugha na ya Kiingereza, na wewe hujui Kiingereza, mnaongea, huyu anaongea Kichina, wewe unaongea Kiswahili, mkalimani anatafsiri, mambo yanakwenda. Ninachotaka kusema ni nini? Tusimame vijana, msimame, muingie popote, usiogope kuingia popote, usiogope kufanya chochote. Unaweza sana ukafanya vitu vikubwa na vikatokea. Leo hii ukawa mbele, ukaweza kutoa ushuhuda kwa wengine. Inakuwa kama ni hadithi, lakini ni safari yenye machozi, yenye mambo mengi ya kusikitisha, lakini leo unafanya vizuri katika jamii, inakuona na kila mtu anaangalia na anaona uwezo wako, jinsi gani ulivyopambana na kupiga hatua. Nguvu na ujasiri unaupata kama wewe kwanza unakataa umaskini. Mimi nilikataa umaskini. Nimetunga kitabu, nafikiri kiko nje hapo, kinachosema Kesho Yako ni Uthubutu. Hichi kitabu kinaonyesha ni jinsi gani nilivyoweza kupambana mpaka nilipofika. Na ujasiri wangu niliupata kwa sababu amezungumza Mheshimiwa Kabudi hapa kwamba yeye alivyokuwa analelewa na wazazi akaona maisha yako hivi, akapelekwa kwa familia nyingine kwenda kutunzwa kule, kwa sababu wazazi waliona kwamba watamuharibu. Kwa hiyo ninarudi pale pale, watoto wetu wengi wa leo wanashindwa kufanya vizuri, hawawi majasiri kwa sababu hawana shida. Mimi baba yangu alikuwa ni mkuu wa wilaya kama 7 hivi. Tuliishi katika mazingira ya kulelewa na mama wa kambo, ambayo historia yote imo humo. Niliteseka sana na nilisema mimi nataka kuwa tajiri mkubwa, nataka kufanya vitu vikubwa mpaka Tanzania, dunia ijue. Leo hii ujasiri huo umenipeleka kufanya kazi za kijamii, za kitaifa na kimataifa, kwa sababu nilikusudia. Mafanikio yoyote yale ni dhamira yako ya ndani ndio inaweza kukufikisha kwenye mafanikio. Kwa hiyo vijana wetu, kuweni na dhamira kutoka ndani. Tatizo linalojitokeza ni kwamba mtu aliyefanikiwa anaonekana alibebwa yule, alisogezwa yule. Leo Masanja yuko hapa, alisogezwa. Niwaambie, kwenye mafanikio hakuna refali yoyote anaweza kukusogeza, hakuna mtu yoyote anayeweza kukusaidia. Uthubutu wako, utayari na kuamua, uwe risk taker, uwe na commitment ya jambo unalolifanya, utafika katika malengo yako. Neno la mwisho ambalo nataka niwaambie vijana ambao mko hapa, kila kitu kinawezekana, hakuna kitu ambacho kinashindikana kumtegemea Mungu na kupambana. Lakini pamoja na hayo, mimi niko kwenye campaign ambayo ninaifanya ya vijana na wanawake. Kampeni ya wanawake inaitwa She Can Do It. Nilikuwa Dodoma hapa mwezi uliopita, nilitoa viwanja 160 kwa ajili ya wanawake kuweza kukopesheka, kwa sababu kupata mikopo kwenye mabenki au maeneo mengine, wakati mwingine kama unataka viwango vikubwa ni lazima uwe na asset. Kwa hiyo tunasema tuwajengee uwezo ili waweze kukopesheka. Mabenki yetu yako mazuri, yanatusaidia. Mimi ni mteja wa CRDB. Jamani, nimetoka kwenye milioni 50 mpaka billions. CRDB nafikiri mko hapa, nawashukuru sana. Lakini kingine ninachotaka kusema kwamba tumejaribu vitu vingi. Kwa hiyo vijana, mjaribu vitu vingi. Mimi nina vingi ambavyo vingine sijavisema. Nimekuwa mwanamke wa kwanza kuwa na boti ya uvuvi wa samaki feri, nimefuga, nimekuwa na teksi na madaladala yote ya kafa. Usikate tamaa, ukianguka unanyanyuka, unaanza upya. Nilikimbilia fursa, sikukata tamaa, nikakaa chini. Kwa hiyo kutokana na programu hii ambayo mkuu wa mkoa wa Dodoma ameianzisha, mimi nina programu ya vijana inaitwa Akili ya Pesa. Mkiingia kwenye Instagram mtaikuta Akili ya Pesa. Nina vijana 20,000 na wa Dodoma wapo pia. Kwa hiyo nitaungana na serikali pamoja na Mheshimiwa mkuu wa mkoa wa Dodoma kuhakikisha tunawajengea uwezo vijana, kuwatengenezea platform ya kudumu.
Ili tuweze kwenda mbali zaidi na tufike kwenye malengo ambayo vijana wanataka kufika na serikali kutengeneza taifa imara la kesho. Lakini pia mimi nimesema nina chuo cha East Africa College of Business. Vipeperushi nafikiri vipo huko vinazunguka. Nilitoa nafasi 10 kwa heshima ya mkuu wa mkoa. Watasoma bure kwenye ada. Maanake naweza nikapigiwa simu nikaambiwa nataka na nauli ya kutoka Dodoma kuja Dar es Salaam. Nimesema ada, watasoma bure.
Okay.
ICT Business Administration kwenye ngazi ya certificate na diploma. Nafasi 10. Wengine watakaotaka nitawapa nusu ya ada, badala ya 1,250,000 nitawapa kwa 750,000 waje wasome. Lakini pia nimeahidi zile kompyuta 4 za vijana nimeshatoa. Kuna moja iko hapa tayari wameshachukua na wengine wale watakwenda kuchukua kwenye ofisi ya mkuu wa mkoa. Na zile warranty ninazo hapa, naomba mje mchukue warranty ya miezi 6. Kama itatokea tatizo lolote basi mtaniona. Mimi nawashukuru na kupongeza sana ofisi ya mkuu wa mkoa, mkuu wa mkoa na timu nzima, na Mheshimiwa Mama Samia Suluhu Hassan kupambania vijana kwenye ngazi ya uongozi, ngazi ya uchumi. Jamani vijana, tunyanyuke. Mnyanyuke huko mlipo, msikae. Fursa haziji wakati mmekaa. Mtalalamika. Nyanyukeni, mfanye, mtaonekana. Asanteni sana.